Utendakazi wa ma MCA na utendakazi wa baadhi ya mawaziri haujaridhisha wakazi wa Mombasa.
Wiki ya pili toka operesheni Fagia Bunge ilipozinduliwa chini ya kauli mbiu Fagia Bunge la Mombasa, mamia ya wapiga kura wamefurika eneo la Treasury Square ili kuweka sahihi zao na kufunga bunge la gatuzi la Mombasa. Baadhi ya wananchi walioweka sahihi walikuwa na maoni sawia.
Kwa jina mimi naitwa Emmanuel Rua. Mimi ni mwanaharakati wa kimaendeleo na mwanaharakati wa kisiasa kutoka Ziwa la Ng'ombe Ward. Nimechukua hatua hii ya kutia sahihi ili ya kwamba bunge la Mombasa livunjwe kwa sababu ya kwamba kutoka tuwapatie nafasi ya kutuongoza mpaka sasa hakuna lolote ambalo wamefanya katika mashinani upande wetu wa Ziwa la Ng'ombe Ward.
Kazi yake ni hiyo, ajua jina tu, namjua jina tu, lakini kumwona sura sijamjua. Hata yule yule nitamuona vile vile kwa sura tu, lakini hanijui. Yani juzi yenyewe ninakosa second term wa mtoto wangu mwingine wa skuli, yuko form 2, yuko form 3, yuenda form 3 Kakamega huko, Kakamega Boys. Pia ninakosa pia msaada.
Naye katibu mwenyekiti wa vuguvugu hilo Mgandi Kalinga alisema,
Katika vuguvugu hili la Fagia Bunge, na tuko hapa leo kwa sababu ya azma ya kuchukua sahihi ili tuweze kuwafurusha ama kuvunjilia mbali serikali ya kaunti ya Mombasa. Serikali ya kaunti ya Mombasa imepata kuwa na vidudu mtu ambao wao sisi tuliwaleta hapa waje wafanye kazi, lakini tatizo lao wamekuja hapa kuendeleza ubinafsi wao.
Huku kauli yake ikitiliwa pondo na mwenyekiti Bi Mary.
We are targeting 200,000 votes. Why are we targeting 200,000 votes? Ili kusudi kama ODM walipokuwa wanafanya Okoa Kenya, kulikuwa na signatures ambazo zilikuwa na kasoro. Sasa sisi hatutaki zetu tukitarget 60 only semekana ina kasoro, tunaenda over zikiwa na kasoro tuwe tuko within. Na tuna expect president akipata petition yetu ambayo iko 100% powerful afanye nini? Achukue county government ya Mombasa airudishe kwa serikali kuu, turudi kwa debe, tupigie wananchi wapate nafasi ya kuingiza viongozi wanaowataka.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Shoka Juma, ICS Radio.